Dabi ya mchezo imesema
Dabi kweli hatucheza ligi kuu, lakini kama ungepita FS tungecheza nao.
ndio haiwi tena.
Ila ligi kuu kwa sababu wao wamekimbia na sisi tukashajiandaa kukutana na wao, wao wakatukimbia, basi na sisi hatutaki tena kurudi uwanjani kwa sababu sisi tumejiandaa tuje kukutana na wao. Umeona muda mrefu tulikuwa tunajipanga kwa ajili yao, wao hawakuja uwanjani. Na vile vile japo wamekimbia, ila tulikuwa tunawasubiria FA wamfunge Singida ili tukutane naye FA. Sasa Singida kamshindwa kumfunga mdogo wangu, Singida kashindwa kumfunga. Mimi hata sasa hivi labda nikiamua nije uwanjani bado anakufa na kamba nyingi tu. Simba hana timu bali anapanga kikosi. Yeye anatengeneza kikosi. Naona wana Simba wanasema oh, Fadlu anatutosha kwa muda huu aliochukua sasa hivi ni muda mzima, kocha ambaye anabadilisha timu. Hajabadilisha timu, wale wachezaji wanacheza kwa juhudi zao kutokana na mchezo mmoja mmoja, alafu vile vile bado wanabebwa wakiwa uwanjani. Ndio maana unamuona leo hii Fadlu mzuri, lakini head to head nakumbuka sio mara kwanza umeshaona, nakumbuka na Mashujaa ligi kuu walibebwa, umeona ikajirudia tena Singida Big Stars uwanja wa KMC Mwenge wamekuja Elisasi, nakumbuka ndo alikuwa refari au Pilato wa mwamuzi wa ule mchezo uliopita dhidi ya Simba na Singida. Ilikuwa imepigwa, ilikuwa foul nje ya boksi, nimemuona Lasman kanyoosha shuka, anamwambiaje weka hapo katikati, maana sisi hao ni ndugu zetu, weka hapo, hiyo ni nini, ni penalty. Ndo tumejua kwamba wale mbeleko leo imechanika, kapewa mtaalam Ahmed Arajiga, ni mtu ambaye mwenye beji ya FIFA, refa kanyoka, ana kona kona kama kitonga. Umeshaona kanyoka, yule ndo anachezesha mpira sahihi kabisa. Tumeona leo ndugu zetu kwamba head to head mpira halali kabisa hawauwezi, ila ukitaka kubebwa, ukitaka kuwabeba uwe na mbeleko ambayo ngumu, basi wataweza kubebeka.
Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga ndo Pilato wa mchezo wa leo.
Japo wana Simba wanasema refa amezingua fulani hivi.
Refa hajazingua, wao ndio wamezingua, wameshindwa kucheza mechi. Wao wameshazoea tukiingia uwanjani, refari yuko wapi, tumgee fungu lake. Unaona, goma ikipigwa nje foul, refari anaweka nani penalty. Sasa leo refari Ahmed Arajiga ikipigwa foul, foul kama njano, unapewa njano yako, unaambiwa bwana mpira unakwenda Simba au lahasha, mpira unakwenda Singida. Halali kabisa. Ahmed Arajiga, beji ya FIFA anayewakilisha Tanzania. Watu wanajua kwamba Arajiga ni Pilato mzuri, Arajiga ni Pilato halali. Mechi yote ukiwa wewe umempa Arajiga, basi ujue wewe umempa refari ambaye fundi anajua kuchezesha mechi yote Tanzania hii.
Lakini Kipondo, Singida Black Stars ilichogawa kwa Simba ndicho hicho hicho itagawa kwa Young Africans.
We wale kwanza wadogo zetu, kwanza wakitoa tumefika tu wanatuambia kaka shikamo, vipi leo? Tumekuja, mnasemaje? Umeshaona? Tuachie au tuchukue? Sisi ndo tutaamua kama kuachia dogo zetu au tuchukue. Ila sisi tunataka tuwaonyeshe Simba kwamba sisi sio shika shika shika, sio tia maji pangu pakavu tia mchuzi. Sisi tunakanyaga mwanzo mwisho. Tunataka tuchukue vikombe vyote unavyoviona wewe Tanzania. Halafu Simba arudi pale Jangwani, kila akifikiria kichwa kitakuwa kinamuma na shughuli hana. Msimu huu hana kombe, na labda akachukua kikombe cha nini? Cha kahawa, anywe kahawa ajiburudishe, atie tumbo joto, na sio kuchukua kikombe cha Tanzania msimu huu. Wakae watulie, waangalie wananchi Young Africans bado tunatawala. Ligi kuu tunaongoza na FA bado tunaenda kuchukua kile kikombe cha FA. Tumeanza muungano, tumechukua, tunakuja FA na ligi kuu. Si hatubebwi, hakuna FA mwenye mbeleko yetu. Si mbeleko yetu ishachanika muda mrefu. Sisi wenyewe ndio tunasukuma gurudumu mwanzo mwisho, tunacheza kwa uwezo.
CRDB nayo mnabeba.
CRDB tunabeba kama kawaida. Wewe hujui kama tunaongoza? Tuko juu kileleni, tunaona upepo mkali mno. Tunaomba kama hivi majaketi yawe mengi ili upepo kidogo upungue.
NBC ndo mkombozi wa Simba.
NBC sio mkombozi wa Simba. NBC kama vile Simba kama wataendelea kubebwa bebwa, sijui, sijajua. Ila kama refari akichezesha kihalali, Simba hatakuwa na kombe msimu huu, na ajipange. Sasa asema atatengeneza timu, basi achukue simenti nyingi aendelee kutengeneza timu mpaka iwe imara.
Simba hii
Simba hiyo
ambayo mmeikimbia.
Hatujakimbia. Sisi tumekuja uwanjani, wao wamekimbia. Tarehe 8 kakimbia yeye, mimi nimekuja uwanjani Naangalia kushoto na kulia, mai wangu hayupo, yuko wapi jamani, mleteni basi nimuone. Kwa leo si anaumwa, malaria imemshenga yenyewe, katangaza saa 8 haonekani tena. Yupo wapi? Jamani, kutokana na uzuru 1 2 3, uzuru ya nini? Oh, si ni hatuelewi. Wamekimbia, tuliwafuata, sasa hivi wanasema oh, leteni mechi uwanjani.
Bodi ya ligi imetenga kati, TFF imetenga kati mpira
Imetenga mpira.
tarehe 15.
Hamna, tarehe 15 tuingize timu. Si tarehe 8 ndio ilikuwa NBC Premier League, ilikuwa ndo dabi tulikuwa tunaijua sisi.
15 tumalize tofauti zetu.
15 sio kumaliza tofauti zetu. 15 tunataka tuambiwe kwa sababu gani imeahirishwa ile mechi. Tukishaambiwa kwa sababu ni nini ile mechi kuahirishwa, dabi ya Simba na Yanga tarehe 8 ndio tutaingiza timu uwanjani. La sivyo basi hatuchezi.
Na sasa wenzao wanajipanga tarehe 15, zimebaki wiki mbili tu.
Sio kujipanga, hata ungekuwa na jembe, sio panga tu. Kwa kujipanga, hata ungekuwa na jembe. Labda mfano tukiamua tuwafuate, hawatoboi sekunde nyingi, wataomba poso. Unajua wale Mbeleko FC hao?
Na hasira lakini.
Kama wana hasira wao tu, sisi wenyewe hatuna hasira, tuna relax. Unajua kama mcheza boxer, mfano mcheza boxer unajua ukirelax unampiga vizuri mpinzani wako. Sasa ndio Simba akija na hasira yake, mwisho wa siku atakuja, unaona? Mfano kama mchezaji Kagoma anakuwa anacheza mpira uwanjani. Yeye anamwangalia mtu wa kumtoa ni nani? Kwamba yeye ana wewe, ndio maana kaitwa mvunja kuni, na ule sio mvunja kuni watu, miguu ya watu ndio kuni. Sasa ila akikutana na refari ambaye anayejua, kama una kumbukumbu, ni kurudisha nyuma kidogo, RS Berkane alikuwa amecheza na Simba hiyo nani finali ya pili chezeka New Amaan Complex Zanzibar, kapewa umeme wana Simba, oh refari umeonea, umeshaona washazoea kama risasi yule, ndio wao wanamweza wao, lakini wao refari professional.
Kiboko yenu kimataifa.
Hamna, sio kiboko yetu kimataifa. Oh, sio kiboko, sisi tembo, sio kiboko, sisi tembo. Sisi sio tutowe kimataifa.
Hamtoboi kimataifa. Mnaishia mwanzoni kimataifa.
Sio mwanzoni kimataifa. Sisi tumecheza sisi finali, alafu ndio wamekuja kucheza wao finali. Alafu jua kwamba sasa hivi sisi kama ni watu wazima tulikuwa tunacheza na watu wazima wenzetu klabu bingwa na nani msimu huu klabu bingwa tulicheza, lakini wao wanacheza. Unajua neno shirikisho? Yaani wewe unapewa kama bonus. Ushashindwa huko kwenye mambo makubwa, unakuja tumombe aizuru, tunasemaga Waswahili aizuru tumpe.
Hiyo klabu bingwa wenzio wamefika mara 6 robo finali.
Mara 6 robo finali wamefanya nini?
Tena mfululizo.
Kumbe wao wana kilo mara 6, si kilo 2 au kilo ngapi? 3.
Ila nyie wapi?
Wana kilo 3 robo.
Yanga wapi?
Yanga wapi?
Hajafika popote.
Haijafika kote. Wewe umeona mwaka huu kwani Yanga wamecheza wapi? Si kabingwa? Simba wamechezea wapi?
Wameishia wapi Yanga?
Yanga sawa wameishia makundi.
Ehe, ndo malengo.
Lakini wa malengo yao sasa sikiliza. Yanga waliishia makundi ila malengo yao mwakani. Inshallah tuombe Mungu, wewe kama ukiwepo ujue matusi ya Yanga wanaenda kufanya nini klabu bingwa.
Nyie
Sisi Yanga.
kasirika.
Sio kukasirika, sio kukasirika, tunawaambia Simba. Simba wakiacha Mbeleko FC head to head, Simba mpira hana, ajipange. Ajipange. Tayari FA chali miguu juu kama gari lilodondoka mtaroni. Au vipi bwana?
Bwana, tumalizie kwa hili. Faisali nasikia anataka kuikawika tena arudi.
Ndio Faisal ni mchezaji wetu anarudi nyumbani.
Lakini wa Simba nao wanamhitaji.
Wanamhitaji, hela hawana. Hela hawana. Wanataka kumpa nusu nusu. Nusu nusu si nyimbo hiyo. Wewe mwekee mchezaji mezani, aje hela ya kutosha, mzima mzima au cash, aje kufanya kazi ambayo unaitaka wewe. Sasa unampa nusu nusu. Yule mchezaji mkubwa bwana Faisal Salum unamjua akiwepo pale.
Wao mnamhitaji na nyinyi.
Tunamhitaji ndio, si mchezaji wetu. Sikaondoka kita kurudi nyumbani, kwani mtu anamkataa kwa mtumwa, lakini yule anataka kurudi nyumbani. Nyumbani kumenoga, tunamkaribisha Faisal aje tena afanye kazi yake Yanga.